Hapa kwetu Sarafina umetuondokea baba yetu Francis Mole, huzuni imetuja, hatuna la kusema. Uende salama baba yetu, tutaonana. Ni kweli tulipenda kuwa nawe siku zote, Mola kakupenda zaidi, ukaishi naye huko. Familia tunalia, kwa heri baba yetu, tutaonana majaliwa, kakale pehoni baba. Mcheo Clotilde Sidi anarira kanara kwamba udzamrichira shonono takamanya hendeze anao Dankani Michael, Stella Jenny, Terry Johnny, hata Mary Osini matsozini mini mini wajukuu Matini Fabian Maxwell hata Christabel Maklini naye Angela wasema kwa heri babu, huko wenda kofikisha salamu kwa mtoto Cyril, ni iman tunasadiki tutaonana tena.
Kakaleto baba, Baba Francis, Mulungu wekuweza ukakale naye. Ilage Sarafina, Baba Francis, Mulungu wakuweza ukakale naye. Ilage Kikambala, Baba Francis, Mulungu wakuweza ukakale naye. Ilage Majengo, Baba Francis, Mulungu wakuweza ukakale naye.
Sarafina yote inakupa bye. Kwaheri baba yetu Mzee Francis Mole.
Tunakushukuru Baba kwa malezi mema uliotulea sisi watoto wako, kwa ushauri mwema na mawaidha yako. Hapa tumefika ni kazi yako. Kweli kizuri hakidumu wasema, mengi uliyotenda yanabaki kumbukumbu. Tungetamani sana kuishi na wewe, lakini mapenzi yake Mungu ndiyo bora.
E Mwenyezi Mungu, tupe nguvu yako, hili ni zito Mungu, tufute machozi haya. Wakwezo Yusufu, Johnsoni na Fredi wanasema bye, dadi wende salama. Kaza mwanao Asha anahuzunika, anakupa kwaheri, lala vyema baba vya. Ulale salama baba, ulale salama. Tunaamini ipo siku tutaonana.
Kakaleto baba, Baba Francis, Mulungu wekuweza ukakale naye. Ilage Sarafina, Baba Francis, Mulungu wakuweza ukakale naye. Ilage Kikambala, Baba Francis, Mulungu wakuweza ukakale naye. Ilage Majengo, Baba Francis, Mulungu wakuweza.
Wewe peke yako ni Mungu. Asante Yesu, kwa maana ni wewe peke yako. Tunakutegemea Bwana, ni wewe tu ndiye mfariji wetu. Asante Yesu. Oh, peke yako, peke yako, peke yako.
Tafadhali wasitoe katika hili boma. Wale wenye pikipiki tafadhali, wale wenye pikipiki, wale wenye pikipiki tafadhali, wale wenye zile pikipiki.
Kitu sicho. Kwa heri Baba Francis, tutakutamani sana. Bye bye, bye bye.
Wingu jeusi limetanda hapa kwetu Sarafina, umetuondokea baba yetu Francis Mole. Huzuni imetuja, hatuna la kusema, uende salama baba yetu, tutaonana. Ni kweli tulipenda kuwa nawe siku zote, Mola kakupenda zaidi, ukaishi naye huko. Familia tunalia, kwa heri baba yetu, tutaonana majaliwa, kakale pehoni baba. Mcheo Clotilde Sidi anarira kanara kwamba udzamrichira shonono takamanya hendeze anaodankani Michael Stella Jenny Terry Johnny hata Mary Osini matsozini mini mini wajukuu Matini Fabian Maxwell hata Christabel Maklini naye Angela wasema kwa heri babu, huko wenda kofikisha salamu kwa mtoto Cyril, ni iman tunasadiki tutaonana tena.
Kaka letu baba, Baba Francisi, Mulungu wekuweza ukakale naye. Ilage Sarafina, Baba Francisi, Mulungu wakuweza ukakale naye. Ilage Kikambala, Baba Francisi, Mulungu wakuweza ukakale naye. Ilage Majengo, Baba Francisi, Mulungu wakuwenza ukakale naye.
Sarafina yote inakupa bye.
Francis Mole.
Tunakushukuru Baba kwa malezi mema uliotulea sisi watoto wako, kwa ushauri mwema na mawaidha yako. Hapa tumefika ni kazi yako. Kweli kizuri hakidumu wasema, mengi uliyotenda yanabaki kumbukumbu. Tungetamani sana kuishi na wewe, lakini mapenzi yake Mungu ndiyo bora.
E Mwenyezi Mungu, tupe nguvu yako, ili ni zito Mungu, tufute machozi haya. Wakwezo Yusufu, Johnsoni na Fredi wanasema bye, dadi wende salama. Kaza mwanao Asha anahuzunika, anakupa kwaheri, lala vyema baba vya. Ulale salama baba, ulale salama. Tunaamini ipo siku tutaonana.
Kaka leto baba, Baba Francisi, Mulungu wekuweza ukakale naye. Ilage Sarafina, Baba Francisi, Mulungu wakuweza ukakale naye. Ilage Kikambala, Baba Francisi, Mulungu wakuweza ukakale naye. Ilage Majengo, Baba Francisi, Mulungu wakuweza ukakale naye.
Wapi watoto wako? Duncan, Michael, Stella, Jenny, Terry, Johnny na Mary. Ah, hata Afro Tambo tunakupa bye. Ah, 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 ah. Kwaheri baba.
Kaka leto baba, Baba Francisi, Mulungu wekuweza ukakale naye. Ilage Sarafina, Baba Francisi, Mulungu wakuweza ukakale naye. Ilage Kikambala, Baba Francisi, Mulungu wakuweza ukakale naye. Ilage Majengo, Baba Francisi, Mulungu wakuweza ukakale naye. Kaka leto baba.
Haya, tunaona mwili, tuteremke tuone mwili. Keni tu hapo.
Wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watawekwa huru, Hosana amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba Hosana amen.
Haya, wale ambao wanaanza kuingia katika boma hili, kipindi ambacho tunaendelea nacho bila kusahau, bila kusita, tunaendelea kuona mwili. Muda huu umetolewa kusudi kila mtu apate fursa ya kuona mwili wa mzee wetu Francis Kaingu Mole kwa wakati unaofaa. Usingoje mpaka ile saa 9 ukasema kwamba unataka uone mwili, utapata nafasi. Wakati ni sasa, na wale ambao wana mipangilio ya watu wafungue kinywa, haya, hiyo kamati andalizi itapanga huko. Mimi ratiba naendelesha kulingana na wakati uliopo sasa. Tunapoona mwili, kama kuna maombi unafanya maombi kando, wengine waweze kupita, tusiweze kuweka jamu. Waelekeze kule ambako kipindi ambacho tunaendelea kuona kwa wale wageni ambao wamefika ni kuona mwili, ili ibada ya misa ikianza tusiwe kwamba tumefungiwa. Wale wageni ambao wamewasili katika boma hili, teremkeni chini, kuna nafasi, na kipindi ambacho tunaendelea nacho ni cha kuona mwili, ili tuweze kukaa katika zile nafasi ambazo zimetengwa. Kipindi ambacho tunaendelea nacho ni kuona mwili. Johnson, Johnson, Mzee Cho. Haya, wale wageni ambao wanawasili katika boma hili, kipindi ambacho tuko nacho ni cha kuona mwili. Tunawasili na kuona mwili, na tuweze kuchukua nafasi. Kipindi ambacho tunaendelea nacho ni cha kuona mwili. Pitia kwa jeneza uone mwili, upate nafasi ya kukaa. Kipindi ambacho ni kuona mwili, tunateremka na hivi, tunakuja hivi.
Ambao wanataka kuona mwili, tuone mwili pale. Karibuni sana wageni. Kipindi ambayo tunaendelea nacho cha kuona mwili. Tunaona mwili na kuteremka katika nafasi zile kule kukaa. Kuna nafasi upande ule mwingine, tuweze kupata nafasi ya kukaa upande ule mwingine. Haya, kadri tunavyoendelea, tunavyoingia katika boma hili, karibuni wageni, na ni wakati wa kuendelea kuona mwili. Na kule chini ndio kuna nafasi za kuwa mnaweza kukaa. Karibuni ndugu. Asante sana. Basi tunapofika, kadri tunavyoendelea, tunaendelea vizuri na kipindi tunachonacho ni kuona mwili. Sitachoka kusema hilo kwa sababu sitaki kulaumiwa mwisho, kwa sababu mwisho havitakuwa kabisa. Basi tunataka saa hii ile ratiba ya wanenaji inapangwa. Si kwamba kila mmoja aliyekuja hapa atapewa nafasi ya kunena, ni uwe umepangwa na utanena nini. Sio kwamba kila aliye hapa atapata nafasi ya kuongea. Ni wale waliopangwa na familia, ni wale waliopangwa na kamati andalizi watanena. Pia tunataka niwaarifu kwamba tunapoendelea na hotuba fupi, itafika kipindi cha kusaidia familia kwa kufidia yale mapengo. Kwa hivyo tutatoa kikapu kwa wakati fulani ambao tutasaidia familia kufidia yale sehemu ambayo zina upungufu. Tutawaambia ni wakati gani.
Funge macho sote tumwamini Mungu.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo tumekusanyika hapa ni kwa ajili ya kumstiri ndugu yetu Francis. Baba, sisi sote bila wewe si kitu, na si kwa sababu hiyo tunahitaji uwepo wako. Wacha ukapate kushuka na ukapate kuongoza mkutano huu wote, ukaongoze kila program, ukaongoze kila mmoja.
Mimi hata kuingia kanisani Catholic Church alinipatia moyo sana, na akasisitiza hali ya kwamba vile alivyo yeye na mimi pia niweze kuwa kama yeye. Na mimi nashukuru kwa sababu nilifuatilia mpaka hapa nilipofikia. Nimefika mahali ambapo pia yeye alifunga ndoa, bibi mmoja, bwana mmoja. Na mimi pia hivyo hivyo, bibi mmoja, bwana mmoja.
Mimi ndiye simama hapa kwa majina, naitwa Simon Kaingu, ni mzaliwa wa Chunguni, na nikisimama hapa mwili ulio pale ni wa ndugu yangu. Huyo amezaliwa na mjombangu, ni mtoto wa mjombangu. Na ukisikia ni rafiki, basi ni rafiki kweli, maana huyu amekuwa rafiki kwangu hata imefika kipindi tukapangisha nyumba moja pale Kisauni Magogoni, rumu moja, wacha kuwa jirani, rumu moja. Nikiwa mimi nimeoa, bibi yuko nyumbani, yeye hajaoa, na tukapangisha rumu moja. Mwisho wa mwezi ukifika, tunachanga pesa tunampa mwenye nyumba. Huyo tumeishi kutoka mwaka wa 75 mpaka kufikia 80. Na kama unavyosikia bana huwa wanasema majembe yakiwa pamoja huwa haikosi kugongana. Kusema ukweli, huyu majembe yake na yangu hayakugongana hata siku moja.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe.
Basi hapa nyuma kuna mazungumzo, hata yale yanayozungumzwa hayasikiki. Kuna mtu na mwingine huko kushinda wangu. Ah, mtazidi nini? Enyeko. Tafadhalini akina mama hapa. Mkutano ni mmoja na unaongozwa master ceremony huyu. Anaongea ni huyu mama. Hebu endelea mama.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Mimi naitwa Rehema.
Ningeomba kukaribisha Father McLeod kutoka Kilifi, amefika.
Nitaongea
Karibu Father.
kwa niaba ya wamama wa Katoliki wa parokia hii ya Kaloleni kupatia mama mwenzetu pole. Pole sana Mama Clotilda Mole, tuko pamoja na wewe na Mungu ndio mwenye faraja kubwa. Tunaomba huyu Mwenyezi Mungu akuajalie wewe na familia yako faraja iliyo kuu inayotoka kwake.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ndugu zangu Waislamu, asalamu alaikum. Kwa majina yangu najulikana kama Onesmus Ria Mwaria, nikitokea kule sehemu za Malindi, kitongoji cha Kakuyuni. Nimekuja hapa kwa kumfariji ndugu yangu Duncan Mole ambaye ndiye CEO wa Afrotambo Band.
Ningependa kuchukua fursa hii kwa niaba ya wale wanafunzi ambao tumesoma na Duncan Mole tukiwa Likoni School for the Blind, na mzee wetu Sir Francis Kaingu Mole ni kama baba yetu, ametukuza pamoja. Akija kumtembelea mtoto wake ambao ni Duncan, alikuwa anachukua kundi zima la vijana ambao ni sisi, akatulea. Tumepungukiwa, hamletee Duncan Mole peke yake kitu, anahakikisha sisi sote tumepata kwa usawa bila ubaguzi.
Habari zenu waombolezaji wenzangu. Kwa majina naitwa Saumu Juma. Mimi ni muuguzi na nasimamia kitengo cha welfare kama mweka hazina, na tumekuja hapa kufariji Maristela. Naomba wale health workers wote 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 pale ulipo, Uweze kusimama na kupunga mkono. Health workers, please. Health workers kutoka Rabai, Kaloleni, Matangoni, Kilifi. So waona pale ni wahudumu,
Wapunge mkono tu tuonekane. Sasa hata mimi nimewalumba.
hata wale ambao wameretire. Nimeona mzee wangu Mambo.
Mzee Mambo mjombangu.
Mambo ni mjomba wako?
Ni mjombangu.
Nikiwa mwanafunzi alikuwa ni senior na nilikuwa nikimwambia Mambo, Mambo. So mzee Mambo, nimekutambua. So tumekuja hapa kufariji familia yote ya Mole na dada yetu Kadast. Kadast, pole na Mungu azidi kuwatia nguvu.
Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati ni asili yake wao. Sisi, mimi naitwa Veronica Fulanu, nasimama pia kwa niaba ya Mathangoni Health Center pamoja na wauguzi na Wizara ya Afya kwa jumla. Dada yetu pole, familia pole, na nyote mliofika poleni sana.
Habari za asubuhi. Sisi ni Jawabu Fraternity. We work with Madam Jane. So we have come to condole with the family. Receive our condolences from our boss. She's not around, but she has sent us, so you receive it. We say sorry to the family. May God help you during this hard time. Thank you.
Nawasalimu nyote, mjambo? Hamjambo tena. Basi mimi kwa majina naitwa Polycarp Onyinkwa Mosota, ni mwalimu msaidizi wa mwalimu mkuu kule KMTC Kilifi. Nimekuja hapa kwa niaba ya John. John alikuwa ni mwanafunzi wetu pale kwa miaka ambayo imepita, na tulipopata habari hii ilikuwa ni masikitiko makubwa, na ndiposa tuko hapa kwa ajili ya kuwafariji kwa sababu ya msiba ambao wamepata.
Karibu Father. Basi kadha anapeana salamu zake, anaona mwili. Ningependa kuambia wale wenyeji vijana ambao wameenda pale kwa kwaya wakabeba viti, wapatieni wanakwaya tafadhali wapate viti pale ili waweze kuendeleza ile ratiba.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Waombolezaji wenzangu, hamjambo. Kwa majina naitwa Celestina Shauri, naibu wa chief Nyalani sublocation, Dibana location. Nawakaribisha tena mwenyeji wa eneo hili, karibuni. Na kama kuna chief yoyote ama assistant chief mwenye ametutembelea kuja kuomboleza pamoja nasi, afike hapa mbele ili tuweze kumtambua.
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi naitwa Hakika, ni chief kule eneo la Bamburi Sauni. Moyo nije hapa kwa sababu tukija kwa shughuli kama hizi tungetaka kidogo tu kwe chini kidogo, ndio watu wanaimba pale wasishtuke ati ambaye anapiga kinanda ni chief, wakatoa sauti mbaya. Lakini sasa huyu mwenzangu aliniona, sasa kanikumbuka na nikapata hiyo habari nije. Mimi ni kuja hapa kushika mkono ndugu mmoja.
Usiogope.
Asante, siogopi. Niko na Madam Chief hapa na wa nyumba kumi na wazee wote wako hapa, siogopi. Ila nilikuwa nasema tu nimekuja kushika mkono ndugu zangu watatu ambao tunakaa nao sana kule maeneo ya Bamburi Shanzu, nashiriki pamoja kanisani. Huo ni Dan, Mary na John.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, na sina mengi ya kuongea, bali ni kumshukuru Mungu kwa ule muda ambao ametupa tukaweza kuwa pamoja na huyu mzee, nikiwa lead CHP wa hii Nyalani CU. Nimekuwa na mzee huyu kwa zaidi ya miaka 10. Ingawaje ni mtu ambaye amenipita umri mbali sana, lakini mara nyingi alikuwa hata ukimtumia ujumbe ni kazi bado atafanya na atakurudishia majibu.
Kaka letu baba, Baba Francis, Mulungu wekuweza ukakale naye. Ilaga Sarafina, Baba Francis, Mulungu wakuweza ukakale naye. Ilaga Kikambala, Baba Francis, Mulungu wakuweza ukakale naye.
Wale ndugu na marafiki,
Ilaga Majengo, Baba Francis, Mulungu wakuweza ukakale naye.
Sarafina yote inakupa bye. Kwaheri baba yetu Mzee Francis Mole.
kipindi ni kuona. Haya, Joseph, tunashauriana,
Tunakushukuru Baba kwa malezi mema uliotulea sisi watoto wako, kwa ushauri mwema na mawaidha yako. Hapa tumefika ni kazi yako. Kweli kizuri hakidumu wasema, mengi uliyotenda yanabaki kumbukumbu. Tungetamani sana kuishi na wewe, lakini mapenzi yake Mungu ndiyo bora.
tunaona mwili kadri tunavyokuja, tunaona mwili.
E Mwenyezi Mungu, tupe nguvu yako, hili ni zito Mungu, tufute machozi haya.
Michael unaitwa kwenye altare.
Wakwezo Yusufu, Johnsoni na Fredi wanasema.
Michael, namba ya simu kwa wale ambao hawana hard cash.
Asante. Kwa majina mimi ni Ochieng. Tumekuja kuwakilisha Kismat Credit mahali dada wetu Teresia anafanyia kazi. Sasa tumesema pole kwa yale yamewapata familia na tumesema pole sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Wow. Basi kama mlivyofahamishwa awali, mimi kwa majina ni Sylvester Tsuma Kai. Wale wa kutoka kule Junda wananiita Flames. Hiyo ni ile jina ya mtaa. Lakini nikiwa hapa leo, nimekuja hapa kama Mkatoliki, nimekuja hapa kama Mchonyi ambaye tumeolewa katika boma hii. Si hapa mlioa Mchonyi, sio? Si mmeona Wachonyi ni wengi sana kushinda wenye huku? Na si umeona mpaka mashemegi zenu ndo MCA amekalia kiti amekuja? Wapi makofi ya Wachonyi? Basi mimi nisiwe mwingi wa kuzungumza, kwa sababu wale watu nimefuata hapa ni wengi mno, lakini zaidi tumefuata ndugu yetu Duncan ambaye ni mjukuu kule Chonyi, na mimi marafiki zangu wengi yeye ni wakoi zake.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Namsalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Zainab Mwatuma. Lile jina la Kaloleni Ward wamezoea kuniita Mama Petit. Kwa hivyo nataka niseme hivi, tuweni pole, sote tumefiliwa, lakini tumtumainie tu Mungu, ndiye mfariji wa yote. Nataka niseme hivi, nitachukua nafasi hii
Kusema kama msemaji wa Wabuta kule kwetu Buta, aliyefiliwa na mumewe ni dada yangu, mtoto wa babangu mkubwa. Kwa hivyo Wabuta tuko hapa na tunasema dada yetu pole.
Si rahisi, lakini najua wewe ni mwanaume na mzee Mole alikuadha vilivyo, alikufundisha, utajikaza. Karibu.
Hamjambo nyinyi wote, naitwa John Kiti ama Afrotambo. Wasifu wa Francis Kaingu Mole. Historia. Francis Kaingu Mole alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1955 katika kaunti ya Kilifi, gatuzi dogo la Kaloleni, katika kijiji cha Mlima Mkulu. Alikuwa mtoto wa pekee kwa Mole Zanga na Esther Kasize. Ni ndugu wa Stanislas Ni ndugu wa Stanislas Mwangala ambaye ni marehemu, Grace Mwangala, Emmanuel Mole, Tabu Mole, Dama Mole ambaye pia ni marehemu, Hawe Dama ambaye pia ni marehemu na Joyce Mole. Elimu. Marehemu alijiunga na shule ya msingi ya Chilulu mwaka 1967 hadi mwaka 1973 alipofanya mtihani wa CPE na kufuzu. Akachaguliwa kujiunga na shule ya upili ya St. John's Kaloleni, wakati huo ilikuwa ya mchanganyiko, lakini kwa hali ya chini ya kipato wazazi wake hawakuweza kuendeleza masomo yake. Ndoa. Marehemu alimuoa Clotilde Sidi Kiti mwaka wa 1978 na kuhalalisha ndoa yao mwaka wa 1993. Walijaliwa kupata watoto 7 ambao ni Duncan Mole, CEO pale Afro Tambo Band, Michael Mole, mfanyikazi pale Nyali Bridge Hospital, Marstella Kavumbi Mole, Nurse Matangoni Model Health Center, Jane Chadi, mwalimu Jawabu Academy, Teresia Kasije, John Kiti ambaye ndo huyu anasoma historia hii, na Mary Kazo, mwanafunzi Mount Kenya University. Alikuwa na mkaza mwana mmoja ambaye ni Asha Nguma. Vile vile alikuwa na wakwe watatu, Joseph Kahindi Nguma, Johnson Mwarabu na Frederick Ngui. Alijaliwa na wajukuu 7, Martin Chanzera, Fabian Kalama, Maxwell Mbita, Christabel Kadi, Maclean Sidi na Cyril Kaingu. Cyril Kaingu ambaye kwa sasa ni marehemu, na Angela Mudheu. Kazi. Baada ya kumaliza masomo yake, marehemu alijaliwa kuajiriwa kwa Dr. Salian kama msaidizi. Miaka michache baadaye aliajiriwa na hoteli ya Blue Room kama mpishi. Mwaka 1988 alijiunga na Denver Accommodation ambapo alijiendeleza katika taaluma ya upishi. Mwaka huo baadaye aliajiriwa na Paul Habin kama mpishi ambapo alifanya hadi mwaka wa 2003. Akiwa kwa Paul Habin alibahatika kusafiri nchi mbalimbali zikiwemo Ufaransa na Italia. Paul Habin na Francis Kaingu, samahani, Paul Habin na Francis Kaingu Mole ndio waanzilishi wa Grandsons of Abraham ambao ni nyumba ya watoto wa mitaani na mayatima. Baada ya mwajiri wake kufariki, marehemu alifanya kazi na shirika la Orphans and Vulnerable Children OVC, Jumuiya Conference Beach Resort Kanamai kama dereva.
Kisha baadaye akajiunga na Wizara ya Afya kama daktari wa nyanjani CHP mpaka kufa kwake. Ugonjwa. Marehemu aliugua shinikizo la damu pamoja na hernia iliyompelekea kufanyiwa upasuaji mara mbili, hali iliyompelekea kuzorota kiafya. Mnamo mwaka wa 2022 alifanyiwa upasuaji mwingine uliozidi kumdhoofisha afya yake. Licha ya changamoto hizo zote, marehemu alikuwa mwingi wa tabasamu hata katika kitanda chake cha ugonjwa. Alikuwa mshauri wa wengi, mwenye kutoa bila ubaguzi. Siku moja kabla kifo chake, marehemu alikuwa na wakati mzuri na familia yake. Kufikia tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu, afya yake ilizoroteka na kukimbizwa hospitali, lakini madaktari walithibitisha kuwa ameaga punde tu alipowasili. Mungu alitupa na Mungu ametoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Michael Kaingu Mole, heshima ya mwisho kutoka kwa mwana wako. Baba yetu mpendwa, leo tunasimama hapa na mioyo yenye huzuni kubwa. Kwetu sisi hukuwa tu baba, bali ulikuwa mwongozo, mlinzi na mwalimu wetu maishani. Ulitufunza kuwa na nguvu, kufanya kazi kwa bidii na kupenda familia yetu. Ni vigumu sana kufikiria maisha bila wewe, bila sauti yako na ushauri wako. Kama mwana wako, tunaahidi tutaendelea kuishi kwa miadili ulivyotufunza na kuilinda familia yetu kama ulivyofanya. Tutakukumbuka daima. Pumzika kwa amani, baba yetu.
Asante.
Salamu ya rambirambi kutoka kwa binti wa kwanza wa mzee Francis Kaingu Mole. Leo nimesimama hapa kwa moyo mzito kama binti wa kwanza wa baba ambaye alikuwa na maana kubwa sana kwangu. Baba yangu alikuwa mlinzi wangu, mwalimu wangu na moja ya baraka kubwa katika maisha yangu. Kukua kama mtoto wake wa kwanza wa kike ilikuwa zawadi ya pekee. Aliniongoza kwa upendo, alinifundisha maadili mema na alinipa moyo kuwa imara na kufanya yaliyo mema kila wakati. Mengi niliyo leo ni kwa sababu yake. Baba yangu aliipenda familia yake sana na daima alitutakia mema. Upendo wake, malezi yake na hekima yake vitaendelea kubaki nasi milele. Baba, asante kwa kujitoa kwako, kwa mwongozo wako na kwa upendo wako usio na masharti. Kuwa binti yako ni heshima kubwa sana katika maisha yangu. Pumzika kwa amani babangu.
Utakuwa daima moyoni mwangu na sitakusahau kamwe. I love you, my dad.
Asante.
Rambirambi kutoka kwa mabinti kwa baba yetu mpendwa. Baba yetu mpendwa marehemu Mzee Francis Kaingu Mole, leo tunasimama hapa kama mabinti zako tukitoa heshima zetu za mwisho kwa moyo uliojaa upendo na shukrani. Ulikuwa baba mwenye upendo, mwenye hekima na mwenye kujali sana familia yako. Ulitulea kwa maadili mema, ukatufundisha kumcha Mungu, kuheshimu watu na kufanya kazi kwa bidii maishani. Tutakukumbuka kwa moyo wako wa huruma, maneno yako ya busara na namna ulivyokuwa nguzo imara kwa familia yetu. Ulikuwa baba ambaye kila mara alitupa moyo na kutuonyesha njia sahihi ya kufuata. Ingawa umeondoka duniani, mafundisho yako na upendo wako vitaendelea kuishi ndani ya mioyo yetu milele. Baba, tunakushukuru kwa kila kitu ulichotufanyia. Ulikuwa baraka kubwa katika maisha yetu. Tunaahidi kuendeleza maadili na umoja uliotufundisha kama familia. Pumzika kwa amani baba yetu mpendwa. Tutakukumbuka daima. Kutoka kwa mabinti zako wanaokupenda.
Ameshindwa. Pole kaka, dadangu.
Dear Grandpa, we loved him very much and he loved us too. Grandpa was kind, caring, and always happy to see us. He made us feel smile and feel special. We will always remember his love and the good times we shared with him. Dear Grandpa, thank you for being such a wonderful grandpa. We love you and will always keep you in our hearts. May you rest in peace.
Nitasoma niaba ya mjane ambaye ni dadangu. Heshima kutoka kwa mke kwa mzee Francis Mole. Mpenzi wangu Francis, ingawa umeondoka kwenye dunia hii, upendo wako na uwepo wako bado uko kila kona ya moyo wangu. Ulikuwa mwenzi wangu, msaada wangu, furaha yangu na nguvu yangu. Ukarimu wako, heshima yako na kicheko chako viliunda familia yetu na kutengeneza nyumba ya upendo. Nitathamini milele kumbukumbu tulizoshirikiana, saa za kicheko, mazungumzo tuliyokuwa nayo, kimya na ndoto tulizojenga pamoja. Maisha bila wewe ni tupu, lakini upendo wako unaendelea kuniongoza na kunipa faraja kila siku. Asante kwa kunipenda kwa kina na kwa kuwa mtu wa ajabu kama ulivyo. Moyo wangu utakubeba daima na kumbukumbu yako itaishi katika kila neno na tendo langu. Pumzika kwa amani mpenzi wangu Francis, mpaka tutakapokutana tena.
Mabibi na mabwana, hamjambo. Jina ni Nguma Joseph Kahindi, ambaye mimi ndio mkwe wa kwanza. Na kwa njia ya kipekee, kabla nisome tribute, nashukuru Mungu kwa ajili ya kujuana na babangu Francis Kaingu Mole. Wakati mwingi tukienda kuposa, wazazi huwa na matamanio mengi na hata jamii nao huwa na matamanio mengi. Lakini swali moja nililoulizwa na babangu huyu wakati nimekuja kumposa Maristela Kavumbi Mole, ambalo nalikumbuka mpaka sasa, aliniuliza tu, unaenda kanisani? Hilo swali ndio alilotaka kujua zaidi, si mambo na mali ama natoka wapi. Mzee Francis Kaingu Mole, kwa huzuni kubwa tunatoa salamu zetu za rambirambi kwa kumpoteza baba mkwe wetu mpendwa, Mzee Francis Kaingu Mole. Alikuwa baba wa upendo, mwenye hekima na moyo wa ukarimu.
Kama wakwe zake tulijisikia kupokelewa katika familia yake kwa heshima na upendo mkubwa. Daima tutakukumbuka kwa ushauri wake mzuri, unyenyekevu wake na namna alivyotujali kama watoto wake. Alituonyesha mfano wa kuwa baba bora na mtu wa imani aliyemtumikia Mungu kwa uaminifu. Kuondoka kwake kumetuachia pengo kubwa mioyoni mwetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa maisha yake na mema aliyoyafanya kwa familia na jamii. Pumzika kwa amani, baba mkwe wetu mpendwa. Utaendelea kuishi katika kumbukumbu na mioyo yetu.
Nitaimba kwa kidogo. Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina lake Mungu lihimidiwe. Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina lake Mungu lihimidiwe. Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina lake Mungu lihimidiwe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Tutajibu, ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini nakulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Kwako msamaha ni mwingi, na neema zote na fadhili. Kwako Bwana ukombozi wazidi. Nimemgoja Bwana, roho yangu imemgoja, na neno lake nimelitumainia. Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Francis Kaingu Mole. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutanike siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria, Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Francis Kaingu Mole uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Francis Kaingu Mole, e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Francis Kaingu Mole, e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani. E Mungu, wewe ni rehema ya wakosefu na furaha ya watakatifu wako. Tunakuomba mtumishi wako Francis Mole tunayemzika leo Tukielekeza wajibu wetu wa kibinadamu, mjalie shiriki heri ya milele pamoja na wateule wako, ili siku ya ufufuko afunguliwe pingu za mauti, apate kufika mbele yako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Tuketi kwa masomo.
Asema Bwana Mungu, nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu. Nitawalisha hukumu. Na kwa habari zenu, enyi kundi langu, Bwana Mungu asema hivi: tazama, na hukumu kati ya mnyama na mnyama, kondoo waume na mbuzi waume pia. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana, maneno ya kiitikio. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Somo la waraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho. Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na ufufuo wa wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye, hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo Mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake, atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia walioko mkono wake wa kuume, njooni kwangu nyote mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula. Nalikuwa na kiu, mkaninywesha. Nalikuwa mgeni, mkanikaribisha. Nalikuwa uchi, mkanivika.
Nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama. Nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Ondokeni mliolaaniwa, muende katika moto wa milele uliowekwa tayari Ibilisi na malaika wake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au umgeni au uchi au umgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amin nawaambia, kadri msivyomtendea mmoja wapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Injili ya Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa injili tuliyoisoma.
Leo ni leo kweli,
Baba yetu amelala,
ale lala ukalale vema, Bwana Yesu kakuita lale, ukalale vema, usingizi wa milele.
lala ukalale vema, Bwana Yesu kakuita. Lala ukalale vema, usingizi wa milele.
Kwaheri, kwaheri, baba yetu, kwaheri, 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 baba yote, kwaheri, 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 tungetaka kuwa nawe
Tunasema kwaheri, baba yetu, kwaheri, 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 tungetaka kuwa na wewe, lakini Mungu Mwenyezi mapenzi yake ndiyo bora.
kwaheri, kwaheri, tungetaka kuwa nawe, lakini
Kwaheri, kwaheri, kuwa na wewe, lakini Mungu Mwenyezi mapenzi yake ndiyo bora.
na wanao wanalia, wanasema
Wanasema bye bye,
na mkeo analia, anasema kwaheri,
wanasema bye bye, kwaheri, kwaheri, tungetaka kuwa na wewe, lakini Mungu Mwenyezi mapenzi yake ndiyo bora.
kwaheri.
Kwaheri, kwaheri, tungetaka kuwa na wewe, lakini Mungu Mwenyezi mapenzi yake ndiyo bora.
Baba yetu amelala pale, kila mmoja amesoma historia, mambo mazuri aliyafanya huyu. Mimi ni shahidi wake. Ukifika pale Kikambala pale kuna kaburi pale la mzungu anaitwa Paul. Kaburi moja tu kanisa la Kikambala pale. Mzee Paul na huyu Francis, hawa ndio waanzilishi lile shirika kubwa Grandsons and Daughters of Abraham, watoto machokora wote hawa na ule mzee Paul na Francis, hawa ndio waanzilishi kutunza watoto wa chokora. Mpigeni makofi mzee. Kuna mfalme mmoja alikuwa hana watoto yeye. Mfalme huyu akasema, sasa mke wangu tukifa leo nani atakuwa mfalme? Hivi leo tufe, sasa nani atakuwa mfalme? Bibi yake alikuwa tasa, hana mtoto. Basi mtu na mkewe akasema, Haya basi, tuambie watu waje kwa interview. Yule ambaye atashinda atakuwa mfalme. Na swali ni hili. Njooni vijana mnaotaka kuwa wafalme, uje ueleze kinaganaga namna ya kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Kumpenda Mungu na jirani. Kwenye minazi ikaandikwa, haya jamani, wanaotaka kuwa ufalme mje. Swali kubwa mtaulizwa ni kueleza kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Basi watu wengi wakajibwaga uwanjani, kila mmoja ataka mfalme. Wakaja watu wengi, wakapply watu wengi. Watu wanne wakachaguliwa, shortlisted. Mmoja alikuwa anaitwa Kiberenge. Kiberenge naye ataka ufalme sasa. Hai, wakaja. Hasa Kiberenge ikapangwa siku ya interview. Haya, nzoni muze uzojibu swali mwenga tu, ueleze tototo namna kumhenza Mulungu na kumhenza jirani. Haya, sasa ikapangwa ile siku. Kiberenge alikuwa maskini maskini kidogo, na unajua kama unaenda kwa interview uwe smart. Basi akaenda kwa rafiki yake, bwana mimi nimekuwa shortlisted, naomba uniazime nguo ili nikivaa niweze kupita ile interview. Basi akaonyeshwa wardrobe kubwa, chagua chagua hapo. Yule bwana akaona suti nyeupe, suti nyaruhe tetete, akajaribu akaona inaenda vizuri na viatu hivyo vyeupe sawa sawa kabisa. Wajua hii nguo kwa zimo, yani yule ona alikuwa smart. Haya sasa imefika siku ya interview sasa. Watu wamekusanyika sasa. Haya, mfalme alikuwa anaishi juu ya mlima, juu kabisa mlima. Haya sasa ikawa ni kwenda juu ya mlima. Wakaanza kwenda kupita kupita. Kiberenge naye ile kanzu yake, ile koti lake amevaa vizuri, viatu ajua shine Kiberenge. Za kuvoya lakini zizo. Ha, vile yupanda sasa ende kwa interview kule juu. Hapo chini mzee mmoja akamwambia, ah, bwana Kiberenge wapanda, mimi nina njaa. Sasa wajua Kiberenge kwa sababu pia alikuwa na njaa, alienda hotelini akaomba chakula, maharagwe na chapati mbili. Akaweka kwa paper bag. Haya sasa ameweka nguo ya amekopa ile nguo pia na paper bag na kina chapati na maharagwe. Ha, vile yapanda sasa aende kule juu ya mlima, ule mzee akamwambia, ah, bwana Kiberenge, na njaa siku tatu sijakula, naomba unisaidie. Maharagwe ni ile ya kuomba na chapati. Kwa huruma ya Kiberenge akampa, haya hala baye. Vile waenda juu akasema, bwana na baridi, naomba nipe koti lako. Ah, ya kuazima hivyo hivyo ile koti nyeupe akampa ule bwana. Sasa anaenda ana njaa, koti nayo imeenda. Basi vile yuaenda alichelewa kule juu. Watu washaenda kitambo, basi wamfanywa interview. Haya, alifika saa 10 kule. Haya, kufika hapo askari akamwambia, "Kiberenge, sasa ni hivi mzee. Wenzako washaingia ndani, uchelewa wapi? Lakini hata hivyo utapewa nafasi. Sasa ukiambiwa ingia, usiingie hivi hivi. Piga goti kwanza ndio ingie. Kula zoezi." Hivyo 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 ukiingia hivyo fukuzwa kama mbwa. Babijo ukiamba ngira benu hapige vinde kama arata here ndio ingie. Mara ka Johnson Kiberenge ingia. Haya, mlango ukafunguliwa. Kuingia namna hii mlango ukafungwa. Ah, anaangalia jambo moja. Ai, wanaangalia na mtu. Ai, amvaa koti nyeupe jeupe. Sasa Kiberenge hana la kusema, ule bwana naye hasemi. Mwisho akasema, sema Kiberenge ushapita mtihani wewe. Kivipi? Ah, pale chini hili koti unaliona umenipa wewe hili koti. Na hata ile chapati ona pale, zile chapati ziko pale mbili. Kuangalia namna hii, chapati zile zile na huyu ile koti ni lile. Dereva komba unga mazako zimekwisha. Kwetu Mombasa jirani wazi kwa shirika, tuliona vivyo kwa herini.
Sasa hapa niachie.
Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunio pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia ndugu yetu Francis Mole afike kwenye karamu ya milele ya Kristo, anaishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Anthony, hapa ni nyumbani, aliyelala ni brother yangu. Ningependa kushukuru wale wote ambao tumesaidiana katika maandalizi haya kutoka tarehe 1 mwezi huu, harakati zote, kamiti ya hapa na hata ile ambayo tulikuwa nayo kule WhatsApp. Tupenda pia kutoa shukrani zetu kwa wale wakwe wa Francis. Tunawashukuru kwa njia ya kipekee maana wametusaidia. Pia tungependa kushukuru familia ya Buta. Tunasema ni asante kwa maana mmetushika mkono. Kwa kila mtu ambaye ameshiriki ya moja ama ingine kwa wakati huu wa kupanga na kumsindikiza ndugu yetu. Baada ya kila kitu, tunaomba muweze kubaki tushiriki nanyi kwa kikombe cha chai. Asanteni.
Naitwa Katekista Alex Safari. Mimi ni mwalimu wa parokia ya Kaloleni, na neno moja kwa mzee wangu. Mzee nilimjua kama mwanakwaya, wakati ule nilikuwa naimba kwaya, alikuwa anapiga sana kayamba.
Tumsifu Yesu Kristu. Pia mimi kwa majina naitwa Katekist Anton Masha, ninafanya kazi katika parokia hii ya Kaloleni. Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Rabbi yetu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi nikiwa naitwa Michael Kazungu Ndoro, katekista parokia ya Kaloleni St. Barnabas, outstation ya Makobeni. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristu. Sote tuwe pole. Naitwa Father Henry Katana.
Kichwa inakaa pande gani? Kichwa inakaa pande gani?
Kubariki kaburi. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umuweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ndugu yetu Francis Kaingu Mole ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria. Sala ya kuwaombea wazima na wafu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, usipokee kazi zao njema. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni mafumbi. Turushe hiyo mara ya kwanza.
Turushe kwa mara ya kwanza,
Utarudia kuwa mafumbi, lakini Bwana ataufufua siku ya mwisho.
mara ya pili.
Tuombe. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Francis, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Francis, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Francis, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Nani yule ako na msalaba? Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristu aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Alafu na huku mbele pia, back this side pia kuna kamera.
Tosha tosha.
Tosha.
Nafasi hapo.
Paseni nafasi. Haya, nyuma.
Hapo hapo kwenye kona cross. Bro, cross sasa. Kamera ingia ndani hapo. Angalia kamera, angalia kamera.